Kunyapia nyapia.
Hatari.
Sana.
Jolie, karibu sana kwenye XXL. Nimekuwa muda mrefu sana.
Asante, nimefurahi.
Heri ya mwaka mpya.
Asante pia na kwenu.
Yo.
Mimi ni mwaka mpya na kwenu.
Hivi basi tuanze. Ulikuwa wapi au tuulize ulikuwa unajisikiagaje wakati huko huko?
Nilikuwa katika maandalizi ya studio, lakini pia tunatengeneza jukwaa la performance ya wasanii kule Morogoro.
Mhm.
Ni nzuri kama performance za kina Saida Karoli na nini na nini, na tupo na watu ambao wanatusaidia kufanya maandalizi vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Mkifika mtapafurahia, ni pazuri Morogoro.
Si ndio?
Mvomero ni sehemu ambayo sasa hivi imeshaanza kuchangamka,
Mm.
Okay.
Eh.
na tunaandaa shule ya mziki ya violin na violin, keyboard na magitaa na nini.
Mm.
Kwa hiyo ni shule nzuri kabisa ya mziki na inaitwa
Wow.
Dope.
Jolie Studio.
Acha basi.
Ah.
Hongera sana.
Asante.
Sema kama umeenda haraka hivi au
Okay.
Umetu surprise
hebu
Vitu vikubwa.
yani.
Na studio nakwambia.
tuanzie ulipoishia. Tuanzie ulipoishia.
Nilipoishia ni kwa maandalizi ya studio.
Mara ya mwisho tulizungumza ilikuwa ni wewe kufanya kazi na Rooftop, si ndio?
Kocha mziki. Yeah.
Then baada ya pale hamkuendelea tena.
Mkapigana kibuti.
Hatukuendelea.
Hatukujua nini kimeendelea hivi.
Tukaachana kina Tojo.
Hebu tuanzie hapo.
Kuanzia pale nikaona niache mziki kidogo sababu tukupo hatuna management na Petimani ndo alikuwa busy na kama hivyo. Kwa hiyo na maandalizi ya mtoto wa Jesse pia, kulea, malezi, unajua anatakiwa aende hospitali na shule na nini, nikawa busy, lakini sasa hivi siko busy.
Mm.
Niseme hivyo.
Mm.
Wow.
Oh,
Nice.
Yeah.
so upo sasa hivi una deal na muziki zaidi sasa.
Niko na mziki balaa, na kama hivyo nataka nikitoka hapa naenda studio kushoot na Angela
Eh. Mm.
Okay.
wa Konde Gang kuandaa nyimbo ya siku hizi hayupo.
Mm. Aliyekuwa. Uh-huh. Hayupo tena.
Basi sijisikie taarifa, ni vitu ambavyo no, hata nipiti, mimi sio mtu wa udaku sana kufuatilia vitu kama hivyo.
Inaonekana Instagram inakupita kushoto sasa hivi. Eh.
Nachojua nachokifurahia kwa Angela ni sauti yake na uimbaji wake. Kwa hiyo naenda kurekodi nyimbo naye na ni kitu kizuri ambacho ndo nakisubiria kwa sasa hivi, niseme.
Mhm. Mm.
Nice, nice.
Yeah.
Sio mchezo.
Kazi mpya.
Po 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 po
Hivi
Eh.
po.
wakati huo umekaa na nini unafanya maandalizi ya studio, ulikuwa unawasikiliza kina nani haswa kwenye mziki?
Kina Tiwa Savage, mimi mara nyingi sana niko South nani, wanasema Nigeria.
Niger.
Yeah, na amapiano na nini, muziki wa Tanzania ni mara chache sana, na kina Nandy labda Mawasama na Mabantu.
Mm.
Mabantu sasa hivi wanapenda sana Uswahilini. Nilikuwa napita njiani wanasema Mabantu sasa na nini na nini.
Mm.
Vitu kama hivyo, na Rosary ndo watu ambao nawasikiliza, na Abby Chams.
Oh.
Okay.
Mm.
Nice.
Kwa nini bongo sio sana afu umechagua kusikiza muziki wa nje sana?
Kwa sababu sisi tunapenda sana kusikiza muziki mzuri, sauti nzuri ambayo inaingia hadi kwenye kichwa, inaingia kwenye melody na kwenye moyo na mambo kama hayo.
Mm.
Tunapenda melodic sounds.
Oh.
Unamaanisha bongo hatuna melodic sounds?
Nahisi hakuna zaidi yangu. Ndio maana
Po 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 po.
hamna bongo.
Eh, no value.
Twende.
Hamna kabisa niseme. Labda alikuwepo da Vanessa. Vanessa alikuwa na muziki ambao unaweza ukakaa ukakumbuka hichi ni kipindi cha miaka fulani, ukisikiza tu muziki unakumbuka huu ni muziki wa miaka fulani na huu ni muziki wa miaka fulani, na ndio muziki ambao nauzungumzia.
Mm.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Ah.
Amenyanyua upanga huyu.
Eh.
Jambo jema sana.
Muziki wa melodic sounds, yeah.
Uko hapa.
Ndio vitu kama hivyo nilikuwa nasikiliza sana sana.
Mm. Mm.
Hongera by the way.
Somebody sang for me one day. Kitu kama hizo ndio
Hizo eh?
Ah, one day.
nyimbo nilikuwa nazisikiliza. Yeah.
Mm.
Somebody, somebody, vitu kama hivyo.
Mm.
Jamani leo nina macho ya Sudi tu jamani.
Ah.
Sio taarifa.
Content fulani hivi.
Baba, vaa miwani kaka, nakupa miwani uvae, tusije
Sio taarifa kubwa.
Oh, hebu tukupe miwani.
tukaharibu kazi.
Mtamharibia brand.
Umeona?
Macho anakuwa content tena.
Wewe nimpe Sudi miwani avae ili Jolie focus, maana anashinda sasa
No.
Yes.
kujibu hata maswali.
Kitu kingine.
Eh, noma sana. So,
Jana nimekutana na nani ile story by the way. Amemtaja Vanessa nikakumbuka. Nimekutana na ile story ya Doja Cat.
ah, yeah.
Doja Cat amehint kwamba bana anaacha mziki, umeona?
Mm.
Na kuna kipindi hapa katikati niliona Jolie kama hivi ni niliona au nilihisi tu.
Ulihisi.
Nilihisi tu
Alisusa kweli, alisusa.
Mm, alisusa.
alisusa mziki.
Kina Peti walikuwa busy sana, hata hivyo tukaona tupumzike kidogo.
Ukasusa, sema ukweli
Na maandalizi ya studio,
Kwa hakuwa na
ukasusa.
unajua studio imechukua hela nyingi sana. Karibia sijui milioni ngapi, na hivyo nikaona nipumzike kidogo kwa sababu video kushuti ukitoa kazi kama vibe ni kweli.
eh.
Ukishuti.
Nimeona focus isipotee.
Yeah, hamna ubaya. Kwenye maandalizi ya studio alafu video waga inachukua hela nyingi sana. Kwa hiyo nikaona nipumzike kuliko kutoa audio bila video sio kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo inabidi iendelee na tuanze upande wa studio kwanza, maandalizi ya studio, kutoka kwenye studio tunafuata kwenye masuala ya muziki.
Mm. Mm.
Na ndio kama hivyo.
Mm.
Na wimbo huo ameniandikia country.
Umeongea vizuri Country Boy.
Country boy sio mchezo.
Oh, Country Boy. Okay.
Umeongea vizuri kwamba studio imechukua hela nyingi sana
Kuliko kwenye video.
kuliko video, si ndio?
Nani ana fund mchongo mzima wa Jolie
Wazazi wangu, babangu ni mchungaji, kwa hiyo ana support kubwa ya watu ambao wako kwenye gospel. Unajua, unamjua Gideon? Gideon mdogo wangu ya Gideon na Angel, na hao ndio wadogo zangu ambao wanafanya mziki na tupo ni kama THT ndogo, lakini yani tuna support mziki sana sana.
Namsikiaga.
Okay.
Alafu tupo pale kuna kanisa kabisa ambao ile eneo la studio kuna kanisa kabisa, kwa hiyo na stage kabisa wasanii watakao perform kila mwisho wa mwaka kama DPC tutakuwa tunafanya kila mwisho wa mwaka, kuna show za mwisho wa mwezi.
Good music.
Ya, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Sawa.
Show za mziki wa kiroho.
Muziki wa kiroho, bongo flava na vitu kama hivyo.
Ah, kumbe Mshua ana support, eh?
Sana. Ndio maana
Eh.
Hey.
tumefika hapa hadi tunaweza kujifunza kupiga violin na keyboards. Tulikuwa kwenye shule ya muziki pia, nilikuwa nasoma muziki na kina Eliza Mbezi, yeah, kuna shule ya muziki.
Yeah. Noma sana. Kwa kipindi ambacho umekaa kimya, kitu gani ambacho unaona kimekosekana kwenye industry ya Bongo Flava sasa hivi?
Hamna kitu ambacho kimekosekana. Nimefurahi tu kusikia kwamba kuna wasanii wa kike wamejifungua wamezaa, walikuwa wanatupunguzia, wanatuachia nafasi kidogo ya kuendelea
Kwa hiyo umeona mtu akianzisha familia anakupisha.
anapungua kidogo ya.
Watu wanakaza.
Kwa nini anapungua unahisi?
Kwa sababu ya malezi.
Oh yeah.
Malezi inachangia sana, na alafu ukisha kuwa katika mahusiano ya mama na mtoto kuna namna ambayo niseme nini, malezi ya mama na mtoto, muziki unapungua. Mtu anapunguza nafasi ya kudili na ma Instagram na mambo ya mengine ya jamii, anakuwa kwenye familia.
Naomba tuwatambue ambao labda kina dada kwenye mziki ambao wamebarikiwa kupata
Wamebarikiwa watoto.
Karen,
watoto. Karen,
Nandi.
Nandi, Ruby, Lulu Michael, na yeye yuko busy.
Akisoma mwanamuziki though.
Yeah, yeye sio mwanamuziki lakini amepungua.
Ah, amebarikiwa.
Yeah, hata kwenye game ya uigizaji kwenye filamu hayupo sasa hivi.
Kweli.
Nafasi kidogo anakuwa inatanuka hivi.
Wanatuachia kasona kina Uwoya. Uwoya sasa hivi, Uwoya alikuwa anajichanganya kwa sababu na yeye hivyo.
Wopa.
Mama mtoto mmoja, lakini sasa hivi watu wana watoto wawili wawili, nini double double. Kitu kizuri.
Kwa unaona nafasi imebaki.
Nafasi ipo kubwa sana na tunamuomba Mungu tutaifanyia kazi vizuri.
Eh.
Na we lini sasa?
Tumuombe Mungu labda 24 2024.
Okay.
Ah.
Na nani?
Ah, mkubwa unaenda haraka.
Mwanaume.
Sudi.
Mwanaume yoyote.
Ashinde kukwambia mwanaume huyo nani?
Nani?
Anafananaje?
Anafananaje? Yuko Mvomero huko.
Hayuko Mvomero. Mvomero hata sio sehemu ya kupata mwanaume. Mvomero ni sehemu ya kazi sana sana.
Oh.
Tumewekeza kwa ajili ya kazi.
Safi.
Okay.
Kwa nini sio sehemu ya kupata unavyosema?
Ni village, ni kama tuseme Sumbawanga. Tukienda kwenye show za Fiesta.
Kumaanisha
Ni sehemu ambayo inaanza kukua kiuchumi, kuna hadi sheli za mafuta na mabadiliko ya namna hiyo, hadi stendi za Magufuli, Dumila pale ferry nini nini, kuna mabadiliko mazuri sana sasa hivi Mvomero. Utapaona karibuni sana.
Kwa unamaanisha maniga ya kule yani wao.
Safi.
Mabodaboda sana, kuna mabodaboda. Sio vizuri eneo.
Ah! Basi Jolie, tumekuelewa na sisi kama watu wa Mvomero tunalifanyia kazi.
Au tuchimbe zaidi.
Fanyeni kazi.
Mimi nafikiri tuchimbe hapo zaidi au
Bana, tuko na Jolie kwenye XXL. Imekuwa muda kidogo yeye kufanya mziki na kumbe alikuwa anajifunza muziki zaidi.
Yeah.
Umeona baba yake ni mchungaji na ndugu zake ni
Yes.
Na ni mpiga gitaa mzuri sana bwana, hakuna Mungu kama wewe bwana.
watu. Baba.
Ile gitaa kapiga esa ti nini nini nini
Acha basi.
Ah, OG.
Kweli?
kabisa.
I say.
Okay.
Kumbe wewe ni familia ya mziki kabisa.
Babangu na ya sana anapiga solo gitaa.
Bwana lile solo lile halijawahi kuchapwa
Hey.
Hajawahi kuchapwa.
bongo hapa.
Wewe muonagi.
Hairudiwi kwa sababu watu wa gospel waga wanachukuliwa poa, unajua. Ni tofauti na vitu vya kina Emmanuel Gripa na watu wengine tofauti. Wow.
Sema siku hizi game imechangamka, naamini kila mtu ana time yake.
Safi sana.
Yeah.
Hilo huwa mimi naamini, si ndio?
Yeah.
Na wakati umekaa unajitafuta, unapiga sijui keyboard, unajifunza nini?
Nilikuwa naandika nyimbo.
Ulikuwa unaandika nyimbo pia.
Nilikuwa nawasiliana na wasanii wa THT, kina Nikel, kina Logic, kina Yunusi, kina Eliza, Marisa Maina na Magic. Marisa naye ana mtoto kuna Magic sasa hivi.
Wow. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana nao.
Hivi baba mtoto ni Magic kumbe?
Ni Magic.
Ah, amekuruhusu useme au mambo tu
Yaani hiyo ndo nilikuwa sijui.
Ameniruhusu wako kawaida, sio tena wasanii
Eh.
Oh.
tunaongelea kazi.
Ah, safi, hongera sana kwa.
Hongera kwao.
Tunaongelea kazi na ni masuala ya familia pia ambayo sio mabaya.
Yeah.
Okay, sawa.
Basi mimi nilikuwa najua ni Rama na uye.
Wewe mkubwa si meneja tu
Yaani leo sasa
Lakini sasa yule si
lakini mpaka wana
Mzee kusema
meneja yule.
una anaenda haraka. Haya macho, umemsifia macho ndo hivi sasa.
yanatakiwa na ndo ukweli.
Noma sana.
Sudi macho.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano unajua combo yako, combination yako wewe na Marisa ilikuwa noma sana. Kuna project yote ishaandikwa mpaka sasa hivi?
Yeah, hata hatuna project. Nilikuwa na project ya mwisho ya mimi na JSQ tu ambayo nilikuwa natamani kuitoa na nitaitoa mwaka huu.
Okay.
Lakini na Melissa sijabahatika kufanya naye kazi.
Aha.
Kwa nini unatoa ngoma na dadako marehemu?
Ilikuwa kabla hajafariki. Kwa hiyo labda kwa sasa hivi nikumbushe tu zile emotions na vitu kama hivyo basi.
Yeah.
Inahusu nini ngoma?
Ni mapenzi, tulikuwa tunaongelea mapenzi.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wengi wa kike, Kennedy alikuwa anazungumzia kuhusiana na story ya Doja Cat kutaka kuacha muziki, na amesema sababu mojawapo ambazo zimemfanya yeye ni kwa sababu watu wengi wanakuwa, yani pressure ni kubwa, umeelewa, ya kwenye muziki, toa kazi, si unajua zile stories hapa na pale, sio zinamfanya kama anapoteza focus,
Ya kuacha
Pia kitu kingine nataka niseme, tuna saluni iko Mwenge.
umeelewa?
Msusi mimi mwenyewe nimemsuka Amina, umeona kitu kama hicho, hiyo ni trailer.
Ah.
Naweza kufanya art ya ususi.
Kweli?
Safi sana.
Kwa hiyo karibu sana.
Ehe, naomba sasa naomba uniambie sasa.
Amina kapendeza sana. Amina yeye ni nani kwako?
Huyu ni designer wa nguo.
Ah.
Anashona nguo zake na mambo kama
lakini
Sawa, so safi.
tutakuja kuongea siku nyingine. Yeah.
Turudi sasa kwenye swala langu. Unadhani shida ni nini ambayo inasababisha wadada wengi ambao wanafanya music kuacha muziki na kuanza kufanya mambo mengine, kutaka ku
Kwanza ujasiriamali, wasichana wakishafikia umri wa kuwa watu wazima wanajiingiza kwenye ujasiriamali, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni mahusiano, kitu cha tatu ni malezi ya kwao na familia. Kitu cha nne niseme labda management hazijakaa vizuri, labda haziwasimamii vizuri. Yeah, ndio kitu ambacho kilikuwa kinawachangia sana wasichana wanakuwa wako down.
Okay. Safi.
mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Track number 2 inakuja kwa sababu tuko na Jolie, basi maswali yatakuwa mengi. Naona watu bora amekuja, sema amekuja wa moto yani ile.
Kanyanyua upanga.
Fire.
Jamaa alikuwa muoga muoga.
Mwingine aache kusalimiwa, aache asisaulike kusalimiwa Sarafina. Kipindi nipo kimya kwenye game Sarafina ndo ameingia pia.
Oh.
Nampongeza, namsupport sana mpaka hadi wasanii wote. Sasa jamani, mdada anapindiliwa.
Ala.
Anapindiliwa.
Sio kazi zake ndo zinamfanya anasikika.
Hey. Mnampenda.
Kweli eh? Basi acha tukupende.
Na anafanya vizuri.
Tunampenda pia.
Si ndio eh?
Yeah.
Eh. Ulikuwa unasema?
Nasema na yani anafanya vizuri, yes.
Anafanya vizuri ndio.
Anafanya fresh.
Anafanana na Vanessa na ni vizuri.
Content yake, yes, iko poa sana.
Yeah.
Ufikiri kupiga naye collab?
Tutafanya kazi inshallah, Mungu akipenda.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Nice one. Basi haina noma.
Sudi macho.
Track number 2 alafu turejee na Jolie eh?
Track number 2. Yeah, track number 2 ni Ayra Starr yuko na Draco. Of course hao ni wadada wawili.